Time ya TID mnyama wa Warioba anasema kwamba kolabo na Jose Chameleone inaweza kusababisha vitu vingi vikafunguka, kwa sababu itafikia mashabiki ambao maybe wanafahamu kuhusu TID na wale ambao wafahamu kuhusu TID wanaopenda kusikiliza muziki mzuri. Na hii imekuja ni baada tu ya kuona wadau siku hizi wanapenda kusikiliza ngoma mbaya mbaya na sio ngoma nzuri nzuri kama jinsi ambavyo TID mwenyewe anazungumza. So ameonyesha maelezo zaidi kupitia E News TID.
Tumefanya kazi lakini haikuwa tu mziki, haikuwa mziki wa kuimba. Tumefanya kazi mara nyingi, nimeenda kwenye tour na yeye Kampala huko, tumeenda Entebbe, tumezunguka miji mingine mikubwa, Majinja, wapi, tunafanya show zake za uzinduzi wa Tubonge. But it was this close to record music with him. Lakini the time was not of the essence, but lakini yeye mwenyewe tukashindwa kurekodi kwa sababu vitu vingi. Ni vitu vingi mna muda ni mchache as I said. Kwa hiyo tulienda studio tukafanya melody, tukataka kuingiza sauti, tukabishana hapa ni kipande hiki. You know Chameleone is a perfectionist, yeah? Ni doctor. Ni kweli anajua mziki inside out. Kwa hiyo that's why tulishindwa kurekodi. Lakini alhamdulillah sasa hivi technology imerahisisha vitu vingi. Nikatumiwa beat, nikatumiwa na idea ya verse na nimeimba kabisa. Nimemtumia akasikiliza, akanipigia simu saa hiyo hiyo, akaniambia sasa niko studio, mwanangu anaitwa, producer yake anaitwa Khalid kama mimi. Anapiga hiyo mziki, anampigia chords, send me the beat. I send him the beat through the email, akachukua mzigo akauingiza. Kuingiza dakika kadhaa nasikia ananitumia idea. Ah, oh, niandikie maneno ya Kiswahili. So it was continuous usiku mzima mpaka saa 9 usiku. Tukamaliza kurekodi mziki, kanitumia waves kupitia email. So what I did is go back to the studio na kurekodi mziki.
Yeah, ni big combination kati ya wewe na Jose Chameleone. Watu wanategemea kuonaga watu kama nyie mkifanya kazi inaenda viral, lakini mara nyingine inakuwa tofauti. Tatizo ni nini kwenu nyewe wasanii wa nyuma kidogo?
Mi sidhani kwamba kwenda viral, it depends with the market and who feel the music and also depend with the season. Lakini miziki kama hii it takes time to be very very popular. Kwa sababu people are used to hear stupid music day after day. So it gets into their mind. Wanaona kwamba the stupid music is real music. Unajua the business can be blindfolding you. Unajua mziki mbaya ni mziki mbaya hata kama ukiusikia, but utapotea tu. Lakini huu mziki haupotei. So mimi going viral, I've been viral all of my life. Whatever I'm doing is viral. Kila mtu atasikiliza huu mziki. So I have no pressure. This music will get into everybody's ear. We just need the support ya media. Nashangaa media nyingine, they are so corrupt not to even play the video. Nachotaka kusema tu, there will still be TID and still be Jose Chameleone na wasanii wengine watakuwepo. You will never remove that. It's written.
Hukuwahi kufika Uganda muda mrefu nadhani. Labda tutegemee nini kutoka kwako kwa watu wa Uganda?
Pata posti nyingi sana kutoka Uganda na wengi wamesupport ngoma. Jose Chameleone has his own database that's everybody knows. Hata ma UK mawapi watu wameniambia. So that's a good news. Everybody listen to the music. They will play the music. And the good thing is the music is there Uganda as well. Na Uganda nimekwenda mara mwisho kwenye launch ya Tubonge. So anytime soon nikiingia Uganda, yeah. Kwanza watoto wakali wananitamani, wananipigia simu sana. Yani it's not that quiet. Yeah, simu watoto wakali wananiongea nao daily nini. Unajua tena. There's always watoto wakali out there. Uganda, Kampala, they always. Ni fresh, ni fresh. Like, ah, come on man, let's skip the subject. Tuendelee na shughuli nyingine.
TID yuko kwenye mahusiano rasmi sasa hivi.
Hapana. I can't comment on that. Siwezi.
Kwa nini huwezi kuwa kwenye mahusiano serious for this time?
Siwezi comment na hilo swali yani. Sina kusema.
Sikia TID anaficha mahusiano yake.
Let's move to something else au mimi nichukue pause niendelee na shughuli nyingine.
Wewe ongea sasa, tuulizane mimi na
Sasa kwa ugomvi. Interview inaendelea kuwa ugomvi.
wewe.
Tutachoendelea tutapigana.
Lakini hujawahi kumpiga mtu yote kwanza sasa tutapigana kila siku unapigwa wewe.
Inaweza ikabadilika sometimes. Wewe unafikiri wataniotea tu kila siku. Sasa hivi I go to the gym, I'm fit. Nikikuangalia tu kwanza nimekupiga. Alafu wow! How? Ni yeah. Ow!
Chini, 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 Chidi Benz.
Sitaki kumpiga wala nini. Nampenda sana mdogo wangu, anafanya mazoezi, he's being healthy, he's been good. Juzi kwenye birthday pre-party yangu amenitoa pesa, amenitunza. Sitaki kumpiga wala nini. I am too martial artistic for him.
Chila wanakotea sana.
Yeah. Chila mtu wale. Chila sitaki kumpiga mdogo wangu. Kwanza namuonea huruma, hana mazoezi. Naweza nikapiga ngumi moja akajamba sana. I don't want to do anything bad to him. Niacheni.
Msanii gani unatamani kumpiga Bongo?
Wewe mtangazaji, nataka nikugonge kwanza, wewe ndo waonyeshe wengine kwamba naweza kukugonga.